Nitoe wito kwa watumishi wote kujiepusha na kuto kujiingiza kwenye mikopo isiyo na tija, mikopo umiza, na kusababisha kuto kutimiza majukumu yao kikamilifu. Ninawashauri na kuwaelekeza wakope katika taasisi za kifedha zilizosajiliwa kufuata miongozo ya BOT. Vile vile wajikite kusoma vizuri mikataba na makubaliano kabla ya kusaini na kuchukua fedha hizo. Ndugu watumishi, nyinyi ni mashahidi, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa imepokea taarifa nyingi kuhusiana na mikopo umiza. Kumekuwa na watumishi hasa kada hizi za chini, waalimu wameshakabidhi kadi kwa wale wa mikopo umiza. Mwisho wa siku maisha yamekuwa magumu, lakini pia imetuletea changamoto katika kutekeleza majukumu.
Jamani, nirudi katika upande wa watumishi. Watumishi wenzangu, nadhani hamna mtu ambaye hajui sisi tunapaswa kufanya kazi zetu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu. Kuna mtu hajui hicho kitu? Nawauliza watumishi, kuna mtu hajui? Watu wote mnajua. Kwa hiyo niwaombe watumishi wenzangu, mkafuate sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika sehemu zetu za kazi, lakini bila kusahau ile sheria kuu ambayo tunatumia standing order yetu katika kutekeleza majukumu. Lakini pia niwakumbushe, lazima watumishi leo, najua kuna hoja mbalimbali zitaibuka hapa zikiwemo za kuwasaidia katika sehemu zenu za kazi, lakini lazima niwakumbushe kitu kimoja. Kuna wajibu wa mwajiri na wajibu wa mwajiriwa. Nadhani hicho kitu mnakijua. Hivyo basi naomba nisisitize kitu kidogo. Mwajiri ana jukumu kubwa la kuwapa nyie maslahi yenu yote, ambayo ndio najua kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa leo katika maadhimisho haya yanayofanyika mkoani Arusha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kuhusiana na maslahi bora kama kauli mbiu inavyosema, pamoja na kikokotoo. Hivyo vyote tunavijua na hiyo ni level ya kitaifa. Kwa hiyo tunaacha mamlaka ya juu iweze kufanya kazi yake.